Wanafamilia, kwanza kabisa napenda kuwapa pongezi kwa kufika hapa nyumbani huu mwisho wa mwaka. Najua wengine mmetoka mbali sana. Kwa mfano dadangu hapa anatoka Ulaya, lakini amefanikiwa kufika hapa kwa muda tena. Kuna baadhi ya wanafamilia bado hawajafika mpaka muda huu. Lakini nadhani sisi tuendelee na kikao. Hata wakifika tupo njiani sio mbaya, sio mbaya. Naona kaka yetu hapa wa BOT umefika tena kwa muda. Pia pale mtoto wa kipenzi dada yetu aliyezaa na mzungu naona pia umefika. Huyu ni mhitimu wa chuo kikuu huko Scotland. Bila kumsahau kaka yetu pale balozi nchini Denmark. Nadhani nitakuwa nimemaliza utambulisho, labda watakapowasili wenzetu nitatoa tena utambulisho mwingine. Nakaribisha michango yenu jamani, ili kikao kiweze kwenda vyema kabisa. Jamani, jamani, wewe Scott unanyosha mkono tayari unataka kuleta vurugu wewe. Hapana anko, siwezi leta vurugu kwenye kikao, na tena kikao kama hiki, ndio maana nimekuja hapa ili nihudhurie kikao. Scott, kwani kuna mtu ambaye hakujui? Wewe kila siku vurugu tu, kila siku kesi hapa unaleta, yani hueleweki, yani katika watoto wamevurugwa ni wewe. Kwanza sijui kwa nini umehudhuria hichi kikao. Umeona ndugu zako hao watu wakubwa, wewe umekuja kuhudhuria, sijui utatoa mchango gani hapa mbele ya watu. Anko, umeshindwa kunitambulisha japo hata kidogo. Hata mimi pia ni binadamu kama wewe. Anko, hata mimi ninakuwa, nitakuja kuwa na umri kama wako. Anko, nitakuja kuwa na majukumu kama ya kwako pia. Scott, tulia mpwa wangu, kwani mimi nimesemeje? Si nimesema sijatambulisha watu wote au hujasikia? Hasa mpaka ulete vurugu. Wewe kila siku ni vurugu tu. Mimi sipendi hizo vurugu zako. Anko, sijaleta vurugu ya aina yoyote, mimi nilikuwa nauliza tu. Aya, Scott, toka nje ya hichi kikao, naona umekosa adabu. Unaongea maneno yasiyo na staha mbele ya wasomi. Kwanza wewe hichi kikao hakikuhusu kabisa, tunaomba utoke nje. Sisi tuendelee na kikao chetu bila vurugu. Haya, toka nje, mlango wa kutokea ule pale.